Hii kitu kama si ukweli, hii kitu kama si ukweli, hii kitu kama si ukweli ni kipindi. Kama si kipindi ni movie. Kama si movie ni Afro cinema. Kama si Afro cinema ni Bold and Beautiful. Kwa sababu gani? Wanaume wazima grow up. Obinna alifungua mlango kupigwa na mwanamke, akafuatwa na tumbili, sahii Mtumba Man. Hizo zote hatuongei. Sahii nataka kuongea Mtumba Man. Mtumba Man, mimi na blame wewe. Kuna video nilisema na bado narudia. Mtumba Man, wewe ndio mjinga. Si kwa sababu unapigwa na bibi wewe ni mjinga, la. Nitakueleza kwa nini nakuita wewe mjinga. Nitakueleza kwa nini nasema wewe ni kumbafu. Nitakueleza kwa nini nasema wewe ndio hauna akili. Mtumba Man, nisikize. Huyu bibi sasa imekupiga bila unasema, kama si kipindi. Kama si kipindi. Kama si unatafuta wafuasi. Kama ni ukweli, huyu bibi amekupiga na kulingana na story yako bila umemwambia Obinna, Mtumba Man wewe ni mjinga. Kulingana na story umemwambia Obinna, Mtumba Man wewe ni kumbafu. Kulingana na story umemwambia Obinna, Mtumba Man, you never learn your lesson. Kama si kitimbi, kama si movie, Mtumba Man, akili yako yote na vile umekuwa mkubwa hivi, unaenda kuwa mwanamke anavuta bangi, wasichana waliisha, mwanamke anavuta bangi, umejua huo unapiga vuta bangi, anapiga bangi, anavuta nyasore, atavuta changa, njaga, anavuta dawa. Mtumba Man, unaenda kumuoa mwanamke anavuta bangi, kama we si mjinga, basi we ni kumbafu, basi we ni useless. Ya pili, ongezie tena, mwanamke huyo mmoja huyo huyo anakunywa pombe, bado unaenda kuoa mwanamke huyo anakunywa pombe. Kama si ujinga, we ni kumbafu. Huyo mwanamke mmoja mmoja huyo bado ongezea ingine juu yake, ni lesbi, anakula mwanamke kwa mwanamke. Kama we si mjinga, we ni kumbafu. Kama si we kumbafu, we ni mwendazimu. Mtumba Man will never learn your lesson. Mwanamke ambao anavuta bangi, anatumia drugs, bangi, pombe, lesbi, wewe na akili yako yote na umri yako yote na maisha umepitia yote, unaenda kumwoa, mnaenda kumdate, mnaenda kumuita girlfriend na boyfriend, mpaka unamfundisha, unampeleka shule. Hujui wakati ulikuwa unampeleka kwa mwanamume mwingine. Kwa taarifa yako kama hujui, wakati ulikuwa unampeleka shule unamwacha aende shule huko, alienda kuwa anaenda kwa mwanamume mwingine. Kama huna habari, tuko na habari. Wakati ulikuwa unapigwa, kwa nini hukuweka kwa social media? Sasa hivi unatukuja tuambie tunatuwekea kwa social media inatusaidia nini? Wakati hizo vitu zote inafanyika, kwa nini hujamwambia familia yako? Wakati hizo vitu inafanyika, kwa nini hujamwambia familia ya msichana? Unakuja tuambie kwa social media kwa sababu gani? Kama si kipindi. Na Mtumba Man, mimi na blame wewe, si blame ule mwanamke, na pia hujapigwa. Kama ungepigwa, haungekuwa na mdomo. Kama ungepigwa, haungekuwa na nguvu. Umbwa ambao hajapigwa ndio anapiganga kelele sana. Umbwa ambao umestua tu hivi, wewe hujapiga na nguvu, anapiganga kelele sana. Lakini umbwa ametandika mzuri, hey, analalanga chini akirusha mguu. O anaendaga kuenda li. Umbwa haijapigwa mzuri ndio analia. Wewe hujapigwa. Hujapigwa. Hii kitu mimi naona kama kipindi. Wewe unaweza kuoa mwanamke unajua anavuta bangi, anakunywa pombe, ni slay queen. Unaenda kuoa. Tutumie tu akili basi, kama si kipindi hii kitu. Tuongee ukweli. Kama si drama tu hii kitu. Tuongee ukweli. Mwanamke anavuta bangi, anakunywa pombe, ni lesbi, unaenda kuoa. Tuongee ukweli.